Naam, hali gani mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogea hapa. Kikubwa zaidi ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo iliendelea weekend iliyopita kwa maana ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kushinda mchezo wake dhidi ya CR Belouizdad ikiwa katika ardhi ya nyumbani kwa ushindi mnono wa mabao 4-0, lakini na klabu ya Simba kulazimishwa draw ya bila kufungana kule Ivory Coast ilivyokiwasha na ASEC Mimosas. Baada ya hayo kutokea, lakini nyota ambao wametazamwa kwa ukaribu zaidi ni Stephane Aziz Ki, lakini pia na mwamba Pacome Zouzoua. Pacome amezua gumzo katika mitandao ya kijamii kwa kila ambacho alikionyesha katika mchezo dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa kuipa ushindi, lakini na kutengeneza nafasi ambazo zilizaa magoli na klabu ya Yanga kufuzu hatua ya robo fainali. Jemedari Saidi Mtipa bin Kazumali yeye amemtupia shukrani Pacome Zouzoua na kumpigia saluti. Amesema mchezaji mwenye thamani kubwa kiwanjani, most valuable player MVP. Mpaka sasa hakuna mchezaji kwenye ligi kuu bara ana performance kumzidi au sawa na Pacome Zouzoua wa Yanga ambaye ni raia wa Ivory Coast. Ukiachana na takwimu zozote unazozijua kumuhusu, lakini uwezo wake wa kucheza soka kama sanaa ya maonyesho ni mkubwa na unatoa furaha na burudani hata kama wewe ni si gongowazi. Amefanikiwa kulazimisha mpira kutii mambo mengi yanayoanzia kichwani na kuhitimishwa kwenye miguu yake. Anajua kupasia, kukokota na inapobidi kufunga mabao hufunga. Mabao 3 Champions League na 6 kwenye ligi kuu ni ushahidi wa namna kiungo wa pembeni anavyoweza kuifanya kazi yake ya pili kwa ubora mkubwa. Ushindi wa bao 4 mbele ya CR Belouizdad hakufunga, lakini mchango wake ulikuwa mkubwa. Pacome Day was perfect idea. Bini Kazumali Mtipa, the voice of the voiceless. Ni maneno ya Jemedari Saidi akimsifia Pacome Zouzoua kwa kiwango chake cha hivi karibuni akiwa amefunga mabao 3 Champions League, lakini pia na mabao 6 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Lakini kwa kiwango ambacho alikionyesha hasa kwenye goli la 3 ambalo klabu ya Dar es Salaam Young Africa ilifunga ni kiwango kikubwa, na ile goli namna lilivyotengenezwa hadi kafu walilipenda na kuonyesha namna gani kiungo huyu alifanya jitihada binafsi na kuweza kumpasia Kennedy Musonda ambaye alifunga bao ile. Nini maoni yako juu ya uwezo wa Pacome Zouzoua, lakini pia kwa hiki ambacho alikiongea Jemedari, je, unamwona wapi Pacome Zouzoua na anakuja na mambo gani mapya? Usisite kusubscribe hapa, sisi tutakusogezea update zote zinazohusu michezo, lakini pia na yale ambayo yanaendelea na yale ambayo yatatokea katika mashindano haya ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League.